Hotuba yetu tumeanza na sehemu ya kwanza, nini maana ya mtihani? Tukaja sehemu ya pili, maneno mengine yenye maana ya mtihani. Baadaye tukaangalia Qur'ani inasemaje kuhusu mitihani. Mwisho tukamalizia katika hotuba ya kwanza tukazungumzia tofauti ya mtihani na adhabu. Katika hotuba ya pili tutaangalia vipengele vifuatavyo. Kipengele cha kwanza tutaenda kuangalia aina za mitihani. Baadaye tutakuja kuangalia hikma ya mitihani. Na mwisho tutaangalia mtu akipata mitihani afanye nini ili atoke kwenye mtihani. Ndugu zangu Waislamu, kwanza tukiangalia aina za mitihani. Mitihani iko aina mbalimbali. Iko mitihani ambayo inakuja katika sura ya shari, alafu kuna mitihani inakuja katika sura ya kheri, lakini yote ni mitihani. Kwa mfano, mtu anapokuwa amepata mali kocho kocho, wakati wenzie ni maskini, hali duni, huu ni mtihani, lakini umekuja katika sura ya kheri. Alafu mtu anapokuwa amepata dhiki, shida kubwa, njaa, watoto wanafukuzwa shule, hali mbaya, hali ya kuwa wenzio wanafanya biashara ndogo tu wanafanikiwa, huu ni mtihani, lakini umekuja katika sura ya shari. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kullu nafsin dha'iqatul maut wa nabluukum bisharri wal khairi fitna. Anasema Mwenyezi Mungu kwamba kila nafsi itaonja kufa. Hapa Mungu anatuambia kwamba kila mtu atapata ladha ya kufa, na kufa kuna ladha mbili. Ima mtu utakufa katika hali ambayo unacheka watu wanalia, au unaweza ukafa katika hali ambayo unalia hali ya kuwa watu wanacheka, kwamba afadhali nimeondoka. Mwenyezi Mungu anasema kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja kufa. Wanablukum bisharri wal khair, na sisi tutakujaribuni kwa shari na kwa kheri. Akasema fitna, huo ni mtihani kwenu nyinyi. Ndugu zangu Waislamu, iko baadhi ya mitihani inakuja kwa sura ya shari kama nilivyosema. Angalia mfano mmoja. Nabiullahi Ayubu alayhi salam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa mali, kwa maana alimpa mashamba, alimpa mifugo, alimpa watoto na alimpa wajihi mzuri, sura nzuri, afya njema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa mtihani Nabii Ayubu. Mtihani wa kwanza akafanya mali zake zikaanza kupotea, wanyama wote wakafa. Ayubu anaambiwa, anasema Mungu alionipa ndio amechukua. Ikenda shamba likaharibika, mazao yameungua, akasema Mungu alionipa ndio amechukua. Ayubu akafiwa na watoto, bado mwanamme akasimama kwamba aliyenipa ndio amechukua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaja kumjaribu sasa kwenye afya yake. Ayubu akaugua, mpaka mke wake anamwambia Ayubu, muombe Mwenyezi Mungu, wewe ni mtume wa Mungu. Ayubu anasema Mungu kanipa neema miaka 25 takriban, leo kuugua hivi kidogo tunaanza kuhamanika, tatizo nini? Mke wake akataka kumtoka, akataka kumtoka. Unajua, ukitaka kumjua rafiki wa kweli ni pale wakati una matatizo. Ndipo Nabii Ayubu akasema, Rabbi inni masani yadhurru wa anta arhamur rahimin, Mwenyezi Mungu, Mimi nimepata ugonjwa na wewe ndio mwingi wa rehema. Mwenyezi Mungu akamponya, akamrudishia kila alichokuwa nacho. Ayubu alitahiniwa, lakini mtihani kwake ulikuwa wa shari. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia akatupa mtihani wa Nabii Yusuf, tuone namna mitihani inayokuja kwa sura za kheri. Nabii Yusuf alayhi salamu alizaliwa katika familia ya watoto 12. Watoto 10 mama mmoja na watoto wawili mama mmoja. Yeye na mdogo wake Benyamini walizaliwa kwa mama mmoja. Lakini Nabii Yusuf alikuwa akajaliwa kupendwa na babake. Na babake alikuwa ashaona kwamba huyu ana alama za utume, atakuja kuwa mtume. Na yeye Nabii Ayubu alikuwa tayari mtume. Kwa hiyo akawa anampenda mwanaye. Kupendwa ni jambo zuri, jambo lenye kupendeza, lakini ulikuwa ni mtihani kwa Nabii Ayubu. Kupitia kupendwa kwake, ndugu zake wakataka kumuua. Mmoja katika wale ndugu waliotaka kumuua akasema, tusimuue, tumtupe katika kisima. Wakamtupa Nabii Yusufu kwenye kisima. Huu ulikuwa ni mtihani, na mtihani huu wa kupendwa na baba yake umekuja katika sura ya kheri. Nabii Yusufu akaokotwa kwenye kisima kile na wapita njia wakenda wakamuuza. Kule alipoenda kuuzwa, alienda kufikia nyumba ya waziri, akawa mtoto wa nyumbani. Yusufu alikuwa na sura nzuri. Kuwa na sura nzuri ni mtihani, lakini ni mtihani wa kheri. Kila mtu anapenda awe na sura nzuri. Nabii Yusufu kuwa na mtihani wa uzuri ikawa mtihani kwake yeye. Mama wa nyumbani, mke wa waziri, akataka kumkamata Yusufu. Yusufu akakimbia. Wakati anakimbia Yusufu, kanzu yake ikakwidwa na ikachanika. Baba wa nyumba anaingia, anakuta tukio lile. Mama kishabadili maneno, anamwambia utamfanyaje mtu ambaye anamtaka mke wako kwa uovu? Yusufu akasema, hiya rawadatni, yeye ndio alionitaka. Ulikuwepo na katoto pale kakashuhudia, kakasema kwamba ikiwa kanzu ya Yusufu imechanika mbele, basi Yusufu alikuwa anamtaka mama na mama alikuwa hataki. Lakini kama Yusufu kanzu yake imechanika nyuma, basi Yusufu mama alimtaka Yusufu na Yusufu alikuwa hataki. Yule bwana kuangalia kanzu ile anakuta imechanika nyuma, akasema maneno mafupi sana, akasema hiya min kaidi kun inna kaida kunna adhim, hii ndiyo katika vituko vyenu, hakika vituko vyenu nyinyi ni vikubwa sana. Kwa Nabii Yusufu alipata mtihani, lakini mtihani aliyopata mtihani Yusufu ulikuwa mtihani wenye sura nzuri. Yusufu anaambiwa kwamba sasa basi, Yusufu akaambiwa, Yusufu arifu an hadha, Yusuf puuza haya, wastaghfir li dhambik, na we mama muombe Mungu msamaha. Mama anatengeneza kituko kingine, anaita wamama wa mjini, anafanya sherehe, alafu anamwambia Yusufu pita. Yusufu anapita, wamama wote wale wanamtaka. Inna lillahi. Yusufu anasema asijnu ahabu ilayya, kwenda gerezani ni bora kwangu mimi kuliko haya wanayonitakia. Yusufu alipewa mtihani wa uzuri, ambao mtihani wa namna ile una sura nzuri. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, mitihani huwa inakuja kwa sura mbalimbali.
Unaweza kuja mtihani kwa sura ya kuvutia na unaweza kuja mtihani kwa sura ya kuchukiza, lakini yote ni mitihani. Mwenyezi Mungu anasema wanabluukum bisharri wal khairi fitna, tutakujaribuni kwa mambo yenye sura nzuri na mambo yenye sura mbaya, yote mjue kwamba ni mitihani. Baada ya kuangalia aina za mitihani, twende katika hikma za mitihani. Mwenyezi Mungu anapotupa mitihani ana hikma gani? Ndugu zangu, lazima tujue Mwenyezi Mungu huwa hafanyi vitu bure bure. Kila analolifanya Mungu lina maana, na Mwenyezi Mungu mtu tu wa kawaida anafanya kitu cha maana, seuze Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mjuzi wa kila kitu, afanye kitu kila kitu. Inna fi khalqi samawati wal ardh wa ikhtilafi llaili wan nahar la ayati liqaumin yatafakkarun liulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batila. Hakika katika kuumbwa mbingu na ardhi na kutofautiana usiku na mchana kuna mazingatio kwa mtu mwenye akili, kwa watu wenye akili. Watu wenye akili ni wepi? Qur'ani inawabainisha, alladhina yadhkuruna Allah. Watu wenye akili ni wale wanayemtaja Mungu, wanakumbuka kuamini mja na Mungu yupo. Qiyaman, wakiwa wamesimama, wa qu'udan, na wakiwa wamekaa, wa ala junubihim, na wakiwa wamelala. Watafakkaruna fi khalqi samawati wal ard. Baada ya hapo wanasema rabbana ma khalaqta hadha batila, Mungu Mola wetu hukuumba haya mambo bure bure, hufanyi vitu bure bure. Ukiona mtu anaona Mungu kuna vitu anafanya bure bure, akili zake mtihani. Kwa Mwenyezi Mungu anapotupa mitihani huwa ana maana. Na mitihani, jambo la kwanza ni kwamba mtu akipewa mtihani akifaulu anapanda daraja. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annama ilaina la turjaun, hivi mnafikiri sisi tumekuumbeni bure bure tu na kwamba kwetu hamtarejea? Lazima tutarudi. Kwa hiyo mitihani hii tunakwenda kupewa maksi huko. Lakini vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani kutuonyesha kuwa mitihani ina maana kubwa sana. Anatuambia Mwenyezi Mungu kuhusiana na mitihani, afahasibtum am hasibtum an tadkhulul janna, mnafikiri nyinyi mtaingia peponi. Walamma yati mathalu alladhina khalau min qablikum, bila kukujieni yale yaliyowajia waliopita kabla yenu. Masatuhumul ba'sa wa dharra'u wa zulzilu hatta yaqulu rasulu walladhina yaqula rasulu walladhina ma mata nasrullah. Hamwezi kuingia peponi bila kupewa mitihani. Kwa ndugu zangu Waislamu, mitihani ina maana kubwa, na moja ya kazi ya mitihani ni kumpandisha mtu daraja kutoka daraja aliyokuwepo. Kwa mfano, ukivumilia mtihani, basi Mwenyezi Mungu anakupeleka mbele, na ukifeli mtihani unastahiki adhabu. Ndugu zangu, kwa kumalizia hutuba, twende tukaangalie sasa mitihani tunayo na hatuwezi kuiepuka. Kama hauna mtihani wa shari, uko na mtihani wa kheri. Hakuna kinyume chake. Yoyote aliyokuwa yupo kwenye mtihani, hata mimi niko kwenye mtihani. Naweza kuwa na mtihani wa kheri au shari. Sasa mitihani, ufumbuzi wa kutoka kwenye mitihani.
Njia ya kwanza ya kupata ufumbuzi kwenye mitihani ni kumuomba Mungu, istainu billah, kumtaka Mungu msaada. Na haya maneno aliyasema Musa kuambia watu wake, qala Musa liqaumihi istainu billahi wasbir. Musa aliwaambia watu wake, muombeni msaada kwa Mungu na msubiri. Ukiwa na mtihani muombe Mungu, sio uende kwa madogoli, kwa sangoma, umefeli tayari. Qala Musa liqaumihi istainu billahi wasbir, mtakeni Mungu msaada na msubiri. Kwa njia ya kwanza ya kufanikiwa kwenye mitihani ni mtu kumtaka Mungu msaada. Njia ya pili, takwa Allah, kumcha Mwenyezi Mungu. Mtu akimcha Mwenyezi Mungu mitihani anaishinda. Mwenyezi Mungu anasema waman yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, mwenye kumcha Mungu, Mungu anampa ufumbuzi na anamruzuku katika hali ambayo hakutegemea. Kwa njia ya pili ya kusaidia mtu kuweza kuchomoka kwenye mtihani. Wenzetu walikuwa gerezani juzi juzi kule, wakawa wanamcha Mungu, wanafundisha watu. Mmoja ananiambia kwamba nimemkuta mtu hajui alifu, nimemwacha na tabaraka. Wakamcha Mungu, wanaswali ya nini, imekuja wametolewa bila maelezo. Ukitaka kuchomoka kwenye matatizo, kumcha Mwenyezi Mungu. Njia ya tatu ya kumsaidia mtu kutoka kwenye matatizo ni kusubiri, subra. Mtihani hata uwe mnene, wanasema kiza hata kiwe kigumu namna gani, kutakucha. Mwenyezi Mungu anatukumbusha kwenye Qur'an, anasema wastainu bisabri wassalah, jisaidieni kwa kusubiri na kuswali. Inna Allaha maa sabirin, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wenye kusubiri. Sasa wewe umepata mtihani, hivi unafikiri toka iumbwe dunia ndio wewe wa kwanza? Au huo mtihani ndio mkubwa sana mpaka unaanza kukufuru, kutukana, kufanya kila kitu, unaiba, unafanya uzinifu kwa sababu una mtihani? Watu wamepata mitihani mingapi mikubwa kweli kweli. Wastainu bisabri wassalah inna Allaha maa sabirin, takeni msaada kwa Mungu kwa kusubiri na kuswali. Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wenye kusubiri. Ndugu zangu Waislamu, jambo la mwisho linalomsaidia mtu akipata mtihani akatoka kwenye mitihani ni mtu ihtisab, kutaraji malipo kwa Mungu. Watu wengi tunafikiri ukiwa kwenye matatizo basi ndio mwisho wa safari. La, ukiwa kwenye matatizo unapimwa. Inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Baada ya uzito unaofuata ni wepesi. Sasa kufuru uwe umepotea, lakini hilo tatizo litaondoka. Kwa nini unapapatika, unahatarika? Kwa inatakiwa mtu asubiri, awe na ihtisabu, awe anaamini kwamba hii ni kadari ya Mungu na Mwenyezi Mungu atanilipa. Ndugu zangu Waislamu, hotuba yetu ya leo ilikuwa al-ibtilau fil Islam, mitihani katika Uislamu. Tumeangalia nini maana ya mitihani, tukaja tukaangalia maneno mengine yanayomaanisha mtihani, tukenda tukaangalia Mungu anasemaje kuhusu mitihani, tukenda tukaangalia tofauti ya mtihani na adhabu, tukaja tukaangalia aina za mitihani, tukenda tukaangalia hikma ya mitihani, na mwisho tumemalizia hotuba yetu kwa mitihani, mtu anatokaje katika.